Wangu, kwa maana nimekufunulia siri hii. Kijana anayeitwa Samsoni, yule ni kijana wangu, lakini adui amemkamata, amemuweka katika giza. Hivyo inuka, nenda umuokoe, kwa maana nimekupa mamlaka na sauti yangu umeisikia. Inuka ukamuokoe Samsoni.
Samsoni? Samsoni ndo nani? Hapa inatakiwa nimtafute huyu mtu anaitwa Samsoni. Samsoni.
Odi. Odi.
Karibu.
Wenyewe.
Karibu. Karibu. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu. Ase, karibu sana.
Asante mtumishi.
Karibu mno.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana baba.
Jisikie upo nyumbani.
Ndio.
Hapa muda wowote na wakati wowote unapohitaji unafika.
Sawa.
Ndio, karibu sana, karibu sana mwanangu. Ndio, ndio.
Baba, Mimi nimefika. Ninawiwa sana kwenda kushuhudia mtaani. Na nimeona kwamba ni vyema zaidi nije kwa babangu nisaidie kwanza kushauri mawazo au angalau nipate kibali kutoka kwa baba. Ili ninapoingia kwa mtaani niwe na kibali kutoka kwa baba.
Hilo ni jambo zuri sana binti yangu. Kwa sababu gani? Huu wakati ni wakati tunahitaji sana kupeleka neno la Mungu kwa watu, maana watu saizi wameshachanganyikiwa huko duniani. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kufanya nini? Kupeleka Injili. Ehe, umeona nini mpaka ukaja ukaniambia hivi vitu?
Nimeona huu wakati ambao sasa shetani anatafuta watu waliopotea, wakati wake sasa kuwateka kabisa Wenye dhambi.
Wenye dhambi. Ndio.
Sasa ili kuwasaidia wale inabidi twende tukashuhudie mtaani.
Sawa sawa. Sasa kuhusiana na mambo ya kibali hayo, hilo uwe huru mwanangu, kwa sababu mimi ninachotaka mimi ni kuona vijana wangu mnaenda kufanyaje? Kuhubiri Injili, sio tu kukaa kanisani. Mnakaa kanisani mnapoteza muda, lakini inatakiwa muwafuate vijana wengine, muniletee, muwalete watu kwa Yesu, ili sisi atakapokuja Yesu tuondoke nao pamoja, kwa sababu sisi mwisho wa siku watatulaumu, si ndio? Sasa mwanangu, sasa ninavyokuona naona una shauku sana. Hivi umekutana na nini binti yangu? Maana nilivyokuzoea ni tofauti na hapa ninavyokuona, naona kabisa una shauku. Ehe, niambie shida ni nini?
Shauku ambayo nilikuwa nayo baba, nimekutana na ndugu yangu. Huyu ndugu yangu tumekuwa wote, tumecheza wote, tumesoma wote. Kitu ambacho kimenifanya niumie zaidi kuona amepotea, yaani ameingia kwenye kundi ambalo silo kabisa baba.
Ndio.
Na nimeongea hivi Au shauku ambayo nilikuwa nayo, nataka twende hata sasa hivi baba, tukashuhudie huko mtaani. Ndio.
Umeniambia kijana. Huyo kijana anaitwa nani?
Anaitwa Samsoni.
Samsoni?
Ndio baba.
Hapa hata sielewi. Pata dawa hapa, nahitaji dawa. Nahitaji dawa.
Hiyo nayo ni vipi pale? Sema
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama.
Sina mambo yangu mwenyewe naishi nayo.
Una mkaba. Hapa najipatia labda dawa. Nisuke kama nimelala hivi, kama nimeponji, au akipita amchachia, usimwachi hapa, lazima nipate na dawa. Wajipa ile melala hapa. Jinga juu.
Mbona umeshtuka sana? Unamfahamu huyu Samson?
Samsoni, Samsoni.
Inuka ukamuokoe Samsoni.
Hilo jina sio ngeni kwangu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Roho muovu wa giza amemteka huyo kijana.
Ndio.
Anaitwa Samsoni.
Ndio.
Na jinsi ulivyonihadisia hapa, kweli Mungu amenionyesha ana kusudi la kumkomboa huyo Samsoni.
Ndio.
Kwa hiyo binti yangu, bila kuchelewesha, si unapafahamu nyumbani kwao wanapokaa, unapafahamu sehemu wanazoshinda unazifahamu.
Ndio.
Sasa binti yangu, sitaki kupoteza wakati. Nimeshaonyeshwa na Mungu Samsoni, na wewe kumbe unafahamu Samsoni.
Ndio.
Mungu nakushukuru. Nakushukuru sana. Samsoni. Amina. Basi tusimame tuende tumfuate. Ubarikiwe sana kwa kuleta hizi taarifa. Mungu akubariki sana, akubariki sana binti yangu.
Asante.
Amina.
Wow. Wewe vipi, umeona nini? Sasa si ndo muone wewe hujaona kitu? Sasa oya. Basi tunakimbia. Hamna kitu chochote, watu wengine bwana kutishiana. Simu yangu sio.
Dhambi zako ndiyo nguvu zangu. Unavyozidi kufanya madhambi ndivyo na mimi nakuwa na nguvu zaidi. Taondoka na wewe.
Katika pitapita yangu leo sijatoka bure mwanangu, kuna visimu vipo hapa hivi.
Au sio?
Kama vipo kama kuna chuma hii hapa.
Sasa mwanangu wa madini mwanangu, afu natembea na mifukoni mwangu, nikwambiaga unaweka mifuko ya nyuma.
Sasa mimi mwanangu, unajua nini? Nikajua wewe una dili hapa, nikajua labda una mshiko nini.
Sasa mwanangu, wapi mwanangu uliingia?
Niliingia hapo mtaa wa kati. Sasa mwanangu hapo Sikia mwanangu, hizi tunaenda kupiga bei.
Aha.
Tunapiga bei, tunapata kitu, tunakula msosi, tunakuja tunatulia.
Ah.
Au unasemaje?
Au sio?
Au unasemaje?
Au familia yangu mbona nakubali? Yaani wewe uje kufeli, au sio?
Yaani hapo, yaani mwanangu, hizi simu tunaenda kuuza, tunapata mkwanja, tunapata kitu, tukishapata kitu tunakula zetu msosi.
Ah.
Tukishakula msosi tunarudi kijiwe. Au unasema
Uhakika mwanangu, hamna noma.
hapo mwanangu makini. Yaani
Ah, na mida mwanangu sipo mwanangu, sio wenyewe ndo wale wale mwanangu kazi, unaelewa?
sema sasa hivi saa 8 hii nakajua aka.
Mm. Nazama chimbo kule mara moja eti.
Au vipi? Mbona kama nyama hii?
Au sio? Uhakika mwanangu.
Habari.
Salama tu salama.
Habari.
Oh, dingi vipi mwanangu?
Habari.
Habari kivipi mwanangu, napatiaje mkono?
Habari hizo za kizamani.
Samani, samani, samani lakini.
Ndio.
Tulikuwa tunapita huko tukaona vijana hapa, tukasema tuwaulize, hivi mnamfahamu kijana mmoja anaitwa Samsoni?
Samsoni?
Samsoni.
Muuni kafanyaje? Kashazingua muuni.
Mbona mmeshangaa? Samsoni hamumjui?
Sio polisi.
Si hatumfahamu.
Wewe mbona unamfahamu?
Hapana, mimi simfahamu wake.
Unamfahamu.
Sister nielewe, mimi simfahamu.
Unamfahamu. Na mara mwisho nilikuona naye.
Hapana sister, si
Sasa wewe jina lenyewe kwanza Samson afu la kilokole.
huyo atakuwa lakini kweli sasa sina kina Samsoni.
Na si waoni wapi na wapi tena.
Kwa hiyo mnasema mfahamu Samsoni jamani?
Si hatumfahamu kabisa, yani hilo jina ni sisi.
Hata kumuonaona labda.
Si hatumjui, yani kifupi hatumjui.
Yaani sasa unajua nini baji? Yaani tuseme kitu kimoja. Sasa mtu utamjua, yani unamuona wakati humjui.
Wadingi anazingua mwanangu.
Yaani hatumjui kabisa.
Sasa jamani, nashukuru sana kwa taarifa. Kama mfahamu hilo halina shida, lakini mnaweza mkanipa labda dakika mbili tatu tuongee. Kuna jambo nataka niwashirikishe jamani, kama mko lazi tuongee, basi naomba mniruhusu.
Kama michongo fresh.
Kama michongo ni unyama tu ndugu yangu.
Unyama.
Tunakupa fursa tunakuja kumwagika tu.
Haina shida, haina shida. Mimi nimewaletea habari njema, habari njema za Yesu.
Lakini si hata Yesu tena.
Sasa Yesu unapo hivi, mshaisikia kwa habari ya ajali, labda tunasema mtu amepata, watu wamepata ajali, alikuwa anasafiri mtu akapata ajali, gari likaanguka, si
Alimuona.
Ndio, ndio.
ndio? Ehe, baada ya kuanguka yule mtu akatoka salama. Alipotoka salama yule mtu tunasema amefanyaje? Tunasema amenusurika au ameokoka? Yaani ametoka hajaumia mahali popote, tunasema huyo mtu amenusurika au ameokoka.
Sema anakuwa ameokoka lakini kwa bahati nasibu, yani si bahati yake si eh.
Hapo hapo kwenye bahati nasibu. Sasa ndugu zangu, unapozungumzia bahati nasibu, hiyo sisi tunaita ni neema. Yaani yule mtu ameokoka kwenye ile ajali kwa nini?
Kwa neema.
Kwa neema. Sasa neema haiji hivi hivi. Neema inakuja kupitia Yesu. Huyu Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya wanadamu ili wapate kuokolewa. Nasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Zamani dunia ilikuwa imechafuka sana, lakini Mungu,
Oh babu, mbona kama wanatuingia ngonjera hao?
Wewe hebu ngoja kwanza, ngoja kwa dingi kwanza.
Poa.
Maana unatupigia mangoje. Sisi tunaomba masuala michongo, labda tuambie labda tuende kwa sisi yaani michongo ya kupiga pesa hapa ndio masuala nini injili injili.
Oya mwanangu.
Alafu mbona kama walokole hivi mwanangu?
Afu sisi wa kiume.
Alafu siuelewi ujue.
Oya.
Kwani kuna ubaya gani kusikiliza neno la Mungu?
Oya sikia mwanangu.
Mnatuboa, mtupatie michongo bwana.
Hapo tuache waongee na baina haya magogo.
Oh, anazingua mwanangu.
Nyie mnazingua.
jamani, bado
Yaani bora hata
Jamani,
sijamaliza jamani.
mtuletea habari
kina kaka.
Naombeni mnisikilize, magogo ya Mungu, magogo haya bwana.
zingine mnazingua.
Jamani, Yesu anawapenda jamani.
Ah, wewe bwana kwenda huko.
Ewe kijana, ikimbie dhambi. Ewe kijana, ikimbie dhambi. Ya mavitu yangu. Wewe mjingi gani wewe mwanangu? Hapo utakutia vibao mwanangu, ujua wewe. Una nani tena?
Dhambi zako ndio nguvu zangu, ndivyo navyozidi kuzifanya ndivyo mimi navyozidi kuwa na nguvu. Ninaondoka na wewe.
Ewe kijana, ikimbie dhambi. Ewe kijana, ikimbie dhambi.
Samsoni.
Ah, mwanangu Fredi. Fredi. Upo huku? Nikijua nimekuacha babu. Oya babu. Nipe gwala. Ah, au sio? Makula chuma, si ndio? Makula mbuzi. Makula mbuzi. Wa mbuzi. Eh? Sasa mwanangu, unaita michezo ya kuganda, si ndio? Unaona michezo ya kuganda ete? Unaganda, unafikiri michezo na mimi ndaganda.
Dhambi zako ndio nguvu zangu. Kadri unavyozidi kufanya madhambi ndivyo na mimi nakuwa na nguvu. Sasa taondoka na
Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Moto!
Moto!
Kwa jina la Yesu! Fire! Kwa jina la Yesu! Moto!
Ameondoka.
Nini hichi?
Ameondoka mchungaji.
Nini hichi?
Ameondoka.
Hebu tumwangalie kwanza huyu kijana.
Mchungaji.
Kijana?
Ndo Samsoni huyu.
Kumbe ndo huyu.
Ndo huyu mchungaji tunayemtafuta. Samsoni.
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 Simama.
Simama, simama.
Pole baba. Pole baba.
Pole.
Pole pole.
Jitie nguvu, pole. Pole sana.
Wewe ndo Samsoni?
Huyu nani?
Huyu ni mchungaji wangu ambaye ninasali naye na ambaye ananichunga mimi na anayenifundisha nitembee vyema katika wokovu.
Asante.
Haina shida Samsoni, haina shida.
Asante.
Haina shida.
Unaenda wapi sasa Samsoni?
Samsoni!
Samsoni, simama.
Samsoni! Wewe Samsoni wewe! Kumbe huyu ndo Samsoni?
Ndio mchungaji, huyu ndo Samsoni. Lakini namshukuru Mungu leo tumemuona.
Kwa kweli kijana anaonekana anasumbuliwa sana.
Sana.
Maana inamtokea live kabisa.
Ndio mchungaji, nadhani umejionea. Na tuzidi kumuomba Mungu.
Haina shida, haina shida. Yaani ile haina shida.
Vijana wanapotea mchungaji.
Nyumbani kwake si unakujua Samsoni?
Ndio.
Maana hapa naona ameshakimbia.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa tumfuatilie hatua zake moja baada ya nyingine.
Sawa mchungaji.
Utanipeleka nyumbani kwake ili nikaongee naye.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa mchungaji.
Basi sawa, twende tuondoke.
Sawa.
Tumfuate nyumbani kwake.
Sawa.
Sawa. Hii so. Haya ni mauzauza haya.
Taji msaada wenu.
Siwezi.
Ndio kijana wangu.
Siwezi peke yangu.
Karibu sana kijana.
Nahitaji msaada.
Karibu sana.
Usiwaze.
Usijali, uko mikono salama kijana.
Usiwaze, usiwaze. Usiwaze.
Nisaidieni.
Usiwaze kijana.
Usiwaze.
Nahitaji msaada.
Usiwaze, usiwaze Samson, simama.
Haina shida kijana. Simama, simama, simama.
Simama Samson.
Usiwe na shida, usiwe na shida.
Usiwe na shida, usiwaze.
Nisaidie. Naomba mnisaidie.
Usiwaze.
Usiwe na shida. Mungu ana kusudi na wewe.
Mungu, nataka nyinyi ndo mnisaidie.
Ndio. Hapana.
Haina shida.
Mungu atanisaidieje mimi?
Hapana Samson.
Usijali Samson, usijali, usijali. Mungu ana kusudi na wewe, usijali.
Hebu tulia kwanza. Tulia. Mchungaji,
Na ndio maana tumefika wakati sahihi, ndio?
mimi naona Samson kwa saizi hayuko sawa.
Ndio.
Naomba tuendelee kwanza nyumbani kwake ili akapate kwanza na chakula ndipo tutaendelea kabisa.
Sasa hapa inabidi tuende nyumbani kwako, maana nyumbani kwake kidogo itakuwa changamoto.
Ndio. Okay.
Unaona hali alionayo.
Ndio.
Twende kwanza nyumbani kwako kwa sababu ni karibu, mazingira haya haya.
Ndio.
Kwa hiyo twende kwanza nyumbani kwako, kisha tutaendelea na mambo mengine ili tuweze kumsaidia kijana wetu.
Sawa.
Nawashukuru sana.
Sawa.
Usijali sana, usijali Samson,
Usijali.
Nawashukuru sana.
usijali.
Usijali sana.
Usijali.
Chakula nakula chini.
Amini uko mikono salama.
Chakula nakula chini.
Hivyo vitu vya kawaida sana, usijali, sawa.
Usiwaze Samson.
Asante.
Utaipata, utaipata.
Haina shida.
Asante.
Haya, twende.
Haina shida Samson.
Utaipata. Karibuni sana jamani. Hapa ndo nyumbani, karibuni sana.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Jisikie huru, karibu ndani.
Ah, mimi ndani siingii.
Kwa nini uingie? Karibu ndani.
Mimi nakaa hapa.
Haya, sawa.
Lakini ni vyema kama utakaribia ndani.
Hamna, mimi ndani hapana, hapana.
Ila haina shida, haina shida. Karibu.
Karibu kae.
Sasa hizi natakiwa utoe hizi hizi. Sijui nini haya madude hauna hata kidonda unajibandika haya. Pole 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 bana. Inatakiwa uyatoe haya. Sasa haya kwa ajili ya nini sasa? Eh?
Swaga tu.
Na ndio maana yale madude yanawafuata kwa sababu yamebeba mapepo humu. Sawa? Yamebeba mapepo.
Sasa mchungaji, mimi naomba nimwandalie kwanza chakula ili apate kula kwanza, apate nguvu, alafu ratiba zingine ziendelee.
Ndio. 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 Haina shida, haina shida.
Sawa.
Lakini naomba tuongee mara moja kabla sijaondoka.
Ah, sawa.
Ndio. Sasa hakikisha unampikia chakula cha kutosha na anapata kila anachohitaji.
Ndio. Ndio. Sawa.
Akitaka maji mpe, kama kuna soda mnunulie mpe, au kama ipo mpe.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Sawa.
Mimi naondoka na majukumu kidogo ya kikazi hapa.
Ndio.
Nimetoka tu nyumbani, ila kuna sehemu nilikuwa naelekea, ila kwa vile ulifika nyumbani ndo haya yote yameendelea.
Ndio.
Sasa inatakiwa niwahi, maana nimepigiwa simu hapa, muda ushaenda.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Hakikisha kijana anafanyaje?
Anakula kushiba.
Anakula kushiba. Sawa?
Ndio.
Huyu kondoo wako lazima uhakikishe apotei, mtunze.
Sawa.
Nimekuachia wewe.
Sawa.
Umesema ni rafiki yako, si ndio?
Ndio.
Haya basi sawa, mimi naenda, tutazidi kuwasiliana, sawa?
Ndio.
Amina, ubarikiwe sana. Amina, barikiwa sana.
Barikiwa pia. Kamina.
Haya, mimi naenda.
Karibu chakula. Samson, mbona unakula bila kuomba?
Njaa, njaa nyuma.
Ndio ungesubiri kwanza nikibariki chakula ndipo ule.
Mwana nisaidie maji ya kunywa. Nisaidie maji ya kunywa.
Sawa.
Chakula kinaishaje hata sijashiba? Haya ndo mauzauza sasa mnayoongea.
Samson, mara hiyo umemaliza chakula? Ulikuwa unakula peke yako au kuna mwingine ambaye ulikuwa unakula naye?
Sister, huwezi amini chakula kimeisha, sijashiba hata kidogo. Ndio maana mimi sipendagi kula chips. Ndio maana mimi sipendagi kula chips yani. Nimekula sijashiba hata kidogo sister. Kama chakula kipo ndani naomba uniongeze sister.
Sawa, lakini kunywa kwanza na haya maji afu mimi nakuletea chakula kingine.
Naomba niongeze sister.
Sawa.
Asante sana. Bwana kula sishibi. Minyoni.
Samson, hizi hapa. Lakini unajua ni kwa nini unakula afu ushibi? Kosa ambalo umelifanya, umekula bila kumtanguliza kwanza huyu Mungu aliyekupa hii riziki ya chakula. Ya kupasa umshukuru kwanza Mungu juu ya chakula, alafu ndipo ule. Uende unakula na mapepo bila kujijua. Au unashangaa wewe unakula, mwenzako anashiba yeye, ndio maana wewe ushibi. Umenielewa Samson? Na naomba tuombe chakula. Mungu wa mbinguni, naomba ukibariki chakula hiki, bariki na tumbo ambalo naenda kupokea. Amina. Na naomba ule sasa. He, Samson, nini tena? Kuna nini?
Bahati
Be? Bahati mbaya. Kwa kuna kitu ambacho kingine unakihitaji? Hapana.
Ndiyo nguvu zangu. Unavyozidi kufanya madhambi ndivyo na mimi nakuwa na nguvu zaidi. Taondoka na wewe.
Nini? Priscilla?
Kwa nini kila siku naongea na wewe hutaki kunielewa? Una shida gani? Kwa nini kila siku nakushauri uache kufanya hivi vitu lakini hutaki kusikia?
Mimi ndo maisha yangu.
Maisha yako uliyochagua haya, wewe unavyoona upo katika njia sahihi ya mambo unayofanya.
Nimeishi hivi toka nikiwa mtoto.
Utoto sio shida, unaweza ukakua lakini ukaacha. Chagua njia moja tu ambayo wewe utakubidi ubadilike saizi. Kuvuta sigara, kunywa pombe, kuwa tozi sio solution ya majibu yako mwishoni. Zaidi ya zaidi unapotea. Nini kinakuchanganya?
Mimi kwanza nina mawazo. Sipo sawa kabisa.
Kitu gani kikubwa ambacho kinakufanya ukose mawazo?
Hapa mtaani kuna kitu kinaendelea ambacho sicho. Rafiki zangu wanapotea. Rafiki zangu wanatoweka katika mazingira ya kutatanisha. Wengine nimeshuhudia kwa macho yangu mawili wakiondoka mbele yangu, nimeshuhudia mbele yangu. Oya babu, arueruwe, Maruweruwe.
Malule gani tunazungumzia wewe?
Maruweruwe babu.
Malule gani sasa?
Mwanangu, umewahi kuona mtu anapotea hivi hivi? Nimeona jinamizi hivi hivi limevuta mtu hivi hivi kwa macho yangu hivi hivi.
Hebu acha bangi zako wewe.
Bangi wapi? Nimeshuhudia mtu anapotea kwa macho yangu hivi hivi, nimemuona.
Unasemaje?
Mbele yangu nimemuona anapotea mbele yangu mwanangu, mbele yangu kapotea fyu.
Mwenyewe mwenyewe.
Hamna, kuna jitu kwanza lilipita vu. Hatuelewi ni nini.
Hebu vunga kwanza.
Tukakimbia. Sinaelewa. Mimi niliamsha. Kukaa pale nilishindwa. Nakimbia hivi, yeye nakimbia hivi, nikafika kwa nigeuke niangalie nyuma.
Ni nini?
Kugeuka hivi. Mzee, jitu linatisha. Limemkamata yule muni, limemshika hivi. Sio likaongea vitu gani, jitu likapotea naye.
Hebu acha hizo babu kwanza, hebu kula kitu kwanza. Mimi najua hizo ni bangi, una rosto wewe. Hebu shtua, kata mstari hapo.
Bora mwanangu, nilikuwa nawaza ndapateje dawa mwanangu.
Mimi najua hizo ni mbwembwe za kupata dawa hizo.
Sio mbwembwe.
Hebu kata dawa hiyo, najua una hela wewe.
Ngoja nipige mwanangu.
Chukua hiyo kitu uone sasa mwanangu. Mwanangu imetoka mbali hiyo. Si umeona sasa? Simulia na stori yako sasa tuone. Mimi najua ilikuwa ni una rosto. Sasa umeona sasa? Hivyo ndio vitu vyetu sasa. Hivyo ni vitu vyetu sasa shehe. Hebu shika na moshi kidogo babu.
Niende kwanza chooni.
Okay, poa.
Hapa. Nige chooni kwanza.
Basi poa.
Nakuja.
Mbona kitu kilivyo chenyewe hicho mwanangu?
Mzigo wapi?
Hicho cha Arusha, ukisikia Arusha Arusha kweli.
Arusha.
Hii kitu ni noma, ngoja nipate na mimaji ya kunywa kwanza. Koli nakauka. Tulia, tulia, tulia. Ila mambo yako sawa. Just kidogo. Ni woga ni mawenge tu nimelewa. Haya mavitu hapa.
Dhambi zako ndiyo nguvu zangu. Kadri unavyozidi kufanya madhambi ndivyo mimi nazidi kuwa na nguvu zaidi. Taondoka na wewe.
Sasa kuishi maisha hivi, nini kinaendelea Priscilla? Nini kinachoendelea hapa mtaani?
Sasa nikwambie Samson, kitu ambacho hujakijua, hiyo ni vita ya kiroho ambayo tunapambana nayo.
Vita ya kiroho?
Ndiyo.
Hiyo ni vita ya kiroho.
Unanichanganya. Vita ya kiroho.
Unajua nini maana ya vita ya kiroho? Yaani tunapambana na nguvu za giza ambazo katika ulimwengu huu wa nyama sisi hatuwezi kuziona. Ila ukiingia katika ulimwengu wa kiroho, hiyo vita ndio ambayo tunapambana nayo. Tunaweza kuiona vipi? Kwa kuomba. Hebu acha, okoka sasa.
Kwa hiyo nifanyaje?
Na kushauri uokoke, umrudie Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kanisani kwetu nakukaribisha.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa. Karibu sana kanisani kwetu. Ibada zetu ni Jumatano pamoja na Ijumaa. Tunakutana saa 10 kamili jioni hadi saa 12:30 jioni. Karibu sana.
Kanisa gani?
Tunaitwa TAG. Karibu sana.
Basi mimi nakuahidi nitakaribia.
Karibu sana.
Nashukuru.
Nitafurahi sana kukuona, lakini sitaki nikuone tena unafanya hivi vitu.
Nashukuru.
Sawa, mimi hivi naenda kutupa.
Ah, hivi viacha tu ndatupa.
Hivi natupa.
Ungeviacha tu mimi ndatupa hivi.
Hapana, hivi naenda kutupa mwenyewe. Maanake nikikuachia hivi mwisho wa siku ndakukuta tena unavitumia ambavyo sio sahihi. Na hao marafiki zako utajua solution ni nini na kwa nini wanakwenda wanapotea.
Sawa, nashukuru.
Sawa, karibu sana.
Basi tuongee, asante.